Universal health coverage mara moja. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hiyo. Nikubalie sasa nimwalike waziri wetu wa afya, Senator Mheshimiwa Mutahi Kagwe, ili aweze kusema kwa kifupi na kualike Mheshimiwa Rais. Karibu waziri.
Hamjambo wananchi, hamjambo. Ngoja kidogo, hiyo yote tunajua. I get it. Can you get it? Alafu situkubaliane hiyo. Your Excellency, kabla sijasema chochote, wajua kuna mfanyikazi moja hapa ambaye anatusaidia sana katika mipango hii ya UHC, na wafanyikazi ndio sana sana wanafaidika na hii mpango yako ya Universal Health Coverage, na ametusaidia sana. Na yeye pia court organization yake ni members ya board ya NHIF. Kwa hivyo ukiruhusu, Mheshimiwa Rais, nataka kumwalika ndugu yangu Bwana Atwoli asalimie wananchi, lakini sana sana awaeleze mambo ya UHC. Karibu sana Bwana Atwoli.
Tena tena, thank you very much. Mtasubiri tu kidogo nitoe hii message ya wafanyikazi kwa Kizungu, alafu nitamalizia na Kiswahili. Sawa? Your Excellency the President Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya, Cabinet Secretaries wale tuko hapa nao, Mheshimiwa Mutahi Kagwe na Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu Bwana Magoha, na sister wangu Cecily nimemwona hapa, and other all senior government officials, our governors, the host governor, Brother Joe, and all those other important or VIPs who have come to flank you this afternoon. First and foremost, Your Excellency, let me thank you very much for the wonderful work you have done, and your record speaks for itself. And in accordance with your four agenda or four items of an agenda of your legacy, UHC being one, we as workers, we have no objection to it, we have supported it, and it is within your constitutional right, reflected in our national constitution, to provide health care to every Kenyan. Other tremendous area as far as development of our country is concerned, this is infrastructure development that you have scored. Na nataka kumshukuru Gavana wa Lamu kwa juu ya kukushukuru wewe kwa barabara inayotoka Malindi. Nimeifuata juzi, Your Excellency, is unbelievable. It is not lost on us, Your Excellency, that among the big four agenda was the critical focus area of universal health care, where you sought to ensure that all Kenyans, wherever they are, have access to quality and affordable health care. As a result, your government has done incredibly well, not only in equipping our hospitals, but also in ensuring that the challenges facing the health sector, even with the COVID-19 pandemic, are handled with all care and attention. And on this note, I want to thank your health CS. I don't know if he was not there, where would have been, where would we have gone to hide as far as COVID-19 is concerned. Na watu wengi wana associate Mheshimiwa Mutahi Kagwe na mambo ya COVID-19. Na yeye, sisi kama wafanyikazi, ndiye alikuwa anatupatia moyo. And particularly me, Your Excellency. I didn't get the first variant. I didn't get the second one. I didn't get the third one. But Omicron caught up with me. And I want to thank Waziri because all the time he used to remind us to put on mask, to take care, to distance with his two able assistants. Your Excellency, as Kenyan workers, we have had a lot of challenges with the provision of health care and especially the management of the same by the county governments. Magavana wako hapa. Na mimi nataka magavana wakati, because we are revisiting hii mambo ya BBI. BBI is coming. It's a reality. We proposed it 2017 on May Day ya kwamba ndio italeta amani katika nchi hii, na ilienda recess na inarudi na itarudi hivi karibuni. Sisi tunataka hii mambo ya madaktari tuongee sana. Doctors, nurses, clinical officers, laboratory officers, those people who are involved in healthcare. Recently nilikuwa Namibia, Your Excellency. In Namibia, we have old doctors who went there wakati Namibia ilipokuwa inapata independence. They are now inviting our young doctors to join them there because of the problems or small problems or teething problems we have had with the county governments on managing this cadre of employees. Your Excellency, it's very expensive to train a doctor. I have three in my family. I know how expensive it is. I would urge us to sober up, sit down, see whether these professionals can remain under our national government so that they are assured of their salary. Because devolved system ni mzuri ndio, but bado iko na teething problems kidogo kidogo, ya pesa kuchelewa, ya nini kufanyika, sijui senate debate, sijui nani haja approve, and in the processes these young men and women are not being paid. So sisi nauliza tu, let's look at it so that we don't lose them. We don't want to lose our young doctors. Mimi ni kama wewe, Your Excellency, nikiwa mgonjwa natibiwa hapa tu. Siendi nje ama nifanye niende niangaliwe wapi. I'm part of this society. Secondly, Your Excellency, is the burning question of management at the National Hospital Insurance Fund and the recent amendments to this act that we are celebrating. Your Excellency, at one time, you remember very well, we went to court on issue of increasing our contributions because we feared that we have capacitance, do we have capacity at the NHIF to manage billions and billions of money? That was our fear. And we went to court. It's you convinced us 2015 ya kwamba now things will change. I remember very well, and management of NHIF, if you are here. Na nimeshauliza, tauliza Kinoti aje nijaribu kumuonyesha when the government allowed some budget allocation to NHIF of a lot of money, around 6 billion, to address issue of civil servants, more so police.
There are people who walked there, Your Excellency, and walked away with the money that was meant to treat and take care of police. And they are known. We know them. I am a workers' representative, and I want to tell you something, how I excel. Wafanyikazi, unapoenda katika hoteli na unaanza kuongea mambo ya NHIF ama mambo ya NSSF, wanajua jina la Atwoli litatokea. Wanasonga karibu, wanaleta vikombe ya chai. Ya, naambiwa ya kwamba muda wa rais anaenda pale pengine, lakini nataka kuambia rais na nataka kuwajulisha nyinyi, ukiangalia hii official program, my name is not there. I am a social partner to NHIF. I am a social partner. And the big chunk of the money comes from workers, assured monthly contributions. And there is a school of thought somewhere in the government that workers must be alienated from NHIF and NSSF. My friend, nataka mjue the powers of workers. I come from a pressure group. And that is why I always tell you, as a responsible trade union movement, I must tell you who is going to be your president. Yes. Na siogopi. Nyinyi, mimi huyu mtu anatembea tembea 2014 nilimwambia hautakuwa president na huwezi kuchaguliwa. Na wengi wenu mlikuwa bado mnaenda kwa ofisi yake asubuhi. I can't do that. Na ni aibu. And I want to tell you gentlemen, huyu kijana ambaye anadanganya nyinyi alizaliwa 1966 December. Mimi 1966 nilikuwa natoka nimemaliza form 4. Na wakati wa watoto wa form 4 tulikuwa wazee. Now after 6 months on 2nd of June 1967 nikaandikwa. When you were 6 months old, if I would have met the mother, I would have been the father. Child. So siwezi kutoka pahali niko, nasema mimi natoa kofia kwa kichwa, naweka makono nyuma, naenda kumwambia mimi naomba ama wewe nataka unisaidie. Can't do that. And I'm the only person in the Republic of Kenya. We are three. Sisi ni watatu. Si nyinyi wenyewe ndio mliuliza nije niongee. Nchi hii number one ni huyu His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Namba mbili ni nani? Namba tatu, tosha, tosha, tosha. Wengine wote ni nini? Wengine wote ni nini? Punda. So mimi nataka kumalizia hapo, but what I want to say and I want to repeat. Currently, Your Excellency, we nominated our nominee on NSSF board. Somebody in your office has refused to gazette this person. This is unfair to workers. Here, they amended this act. When they amended this act, our social partner, FK, nominates without any other condition. Coming to workers, they are saying, Waziri must nominate for us somebody to sit in that board. Now, we might not have a good minister as Kagwe Mutahi. Kama ni waziri fisi, Na ana nominate representative wa workers. The way wale walienda na more than 500 million and billion out of 6 billion, walisema COTU's representative, wewe tutakufanya governor katika Homa Bay. Kaenda kando, my representative. Wakasema, wakaambia ile kijana alikuwa CEO ambaye daktari amechukua pahali yake, we are going to make you governor of Nakuru. Akafungua hivi, pesa zikaenda. We are your watchdog. Nimetoka NSSF in September on the board. Niliingia ikiwa na portfolio of 20 billion. Saa hii nimewacha ikiwa na 120 billion workers' money. You retire today, you get your money today. And we want NHIF to be like that. So we will revisit that particular area of that act. The labor movement in this country is not a department of any government ministry. We are part of free and independent labor movement. Sasa wacha nimalizie hapo, I don't want to get you tired. Mimi nataka kuambia nyinyi, mtu akiwa na kalamu aandike chini, na mtu asidoubt. Your Excellency, 2017, we had not talked to you. I don't talk to you. I don't come at your place. Mimi nilikula kwa nyumba yenu, kwa nyumba ya baba yako akiwa mzima. When I asked you to write a foreword on my book, you didn't ask me. But you gave the true picture as per how you know me. I don't need to come to State House. I don't come to see you. But I said, that was on May 1st, we must amend and revisit this constitution. Huyu Uhuru is not retiring like other presidents ambao wanaenda kuretire na wanakuwa wazee. He will remain somewhere as a spokesperson. Central Province walipopoteza mzee Jomo Kenyatta baba yake, it took them more than 20 years to get a leader. He cannot disappear. Yeye akiwa na ndugu yake Raila Amolo Odinga mpaka wafikisha azimio tarehe 9 wahakikishe, na hakuna kitu kinachoitwa Yuda, hakuna kitu kama hiyo. Na mimi nataka kuambia kitu kingine, and I want you to watch. Kulingana na mila yetu sisi Wabaluhya, huwezi kusimamia matanga ya mama yangu uyafanye yawe state funeral na nirudi nikukane. Watu wa kanisa muombee MUSALIA MUDAVADI, kama si hivyo atapotea. Uhuru will see him going down, but he will not see Uhuru going down because he would have gone down, na mama yake ndiye ataita yeye huko kwa kaburi. Mwisho, this is now mwisho kabisa. Your Excellency, sisi zote katika Kenya, we know where we are coming from and where we are going. Mtu asikutishe ya kwamba ukitoka nje ati watu watasema project. The dynamics of 2002 are different from the current dynamics. Lead the Central Kenya, Mount Kenya, as you led them during BBI. Kabisa, mmesikia hiyo? Na kitu ingine, wale nimesema, wale wako karibu na William Samoei Ruto kule sehemu za Sugoi wakate miti isiwe karibu, kwa ajili tarehe 9 usubuhi ya huyo usiku kura itatangazwa na huyo mtoto atajinyonga. Wakate miti. Thank you.
Haya, watu wa Mombasa oye!